Meanwhile, a family living in Sunshine Street, Joska in Embakasi, is incurring heavy losses following the demolition of their house by officials from Nairobi County Government. The family of the late Mama Uhuru was awarded the said land by retired President Uhuru Kenyatta for participating in the independence struggle. The demolition has left the family homeless and struggling to survive. The last few days have been a nightmare for this family living in Sunshine area, Embakasi in Nairobi. When KTN News visited family members, they were met by these faces of distress and confusion.
Ilipofika saa 9 usiku, mimi kutoka nje naona, sababu siku zote wao huwaga wamezima hizi lights mbili, but this time walikuwa wamewasha, so unaona everything. Nilipoteremka chini nikakutana na two of them na ambaye tunafanya naye kwa ofisi moja, nikamuuliza mbona saizi, wakaniambia tumekuja kazi. Wakaanza kunigonga na hizo rungu kwa tumbo, wakiwa about 100 askaris.
According to the family, the land where they have lived was given to them by retired President Uhuru Kenyatta in recognition of the role their grandmother, Mwanaisha Bilali, played during the struggle for independence. The demolition exercise by officials from Nairobi County Government has left them homeless and exposed.
There were 4 plots, 2 commercials na 2 residential. Na tangu wakati huo tumekuwa tukisumbuka, tumekuwa tukifuatilia documents za title deed. Hakuna ofisi hatujakanyaga ya serikali, mpaka kwa ombudsman tumekwenda, hakuna mtu asojua habari hii maneno. Na tumekuwa tukisaidika wakati ule former president Uhuru ndio nyumba imesimama, but saizi ndio hiyo imeangushwa.
Additionally, their efforts to carry out a search for the land's title deed has proved futile. This despite an order by a lands court.
Wametuvunjia kila kitu, hakuna kitu hata moja tumeweza kusalvage. Nafikiri hata mkiangalia background mnaona kwamba hakuna kitu yote tumeweza kutoa. Watoto wamevunjiwa huko ndani, kuna wengine wako hospitali saizi hapa Mama Lucy, kuna watoto wameumia. Hii ndio reward tunapata na the government.
A ruling by a Milimani Commercial Land Court on 20th of September 2021. Mwanaisha Bilali is the owner of the firm and should not be ejected in any way by anyone who opposes the decisions of the court.
The residents ambao wamepatiwa nyumba, tumepatiwa 2 plots za commercial na 2 plots residential, na zote zimeenda in vain. Ndio hizi ziko chini. I'm serving alone. 2 million ambayo nimechukua juzi nifanyie nao repair, nimepakisha rangi, ndio hii nimepakisha rangi 2 million, nimeanza the other mjengo, ndio hiyo ameangusha. For sure this government, mimi niko radhi kulipa loan ambayo hata sioni matokeo yake, but God will pay for us. God is there for us.
They have accused the county government of ignoring Judge Murage's order demanding justice to be done and compensation given for the demolished property. Still on a celebratory mood after